Imebakia masaa machache tu kabla ya dirisha la usajili kufunguliwa hapo tarehe 16, yani siku ya Ijumaa, siku ambayo pia mashindano ya Euro yanaanza ya 2024. Leo tunazungumzia mahitaji ya usajili ya klabu ya Arsenal. Kwa hiyo kuwa pamoja nasi mpaka mwisho tukujuze katika hilo, lakini kabla ya kuingia katika topic ya leo, tafadhali sana subscribe kwenye channel yetu, kwani wengi miongoni mwa watazamaji wetu bado hamja subscribe. Kwa hiyo fanya hivyo ili uweze kuzipata video zetu kwa urahisi. Pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii hasa X au Twitter na Instagram, kwani huko tunaweka vionjo mbalimbali vinavyohusiana na channel yetu. Sasa tuzungumzie swala zima la usajili. Arsenal imemaliza msimu uliopita ikiwa nafasi ya pili. Wengi wanadhani kwamba Arsenal imemaliza nafasi ya pili kwa kupoteza mchezo dhidi ya Aston Villa. Ni kweli kwamba walipoteza mchezo ule na ndio ikawa tofauti ya pointi 2 baina ya wao na Manchester City. Lakini hatuamini kwamba Arsenal ilipoteza ubingwa kwenye mechi ile, kwani unaruhusiwa katika ligi kupoteza michezo. Tuliangalie swala zima la msimu wa Arsenal hivi kuanzia Januari, baada ile likizo ya mapumziko ambapo Arsenal waliamua kwenda kufanya mazoezi kwenye nchi za joto, yani Dubai, kwa muda wa wiki mbili hivi na kurudi na kuwa na kasi kubwa sana katika ligi. Kuanzia pale Januari mpaka mwisho wa ligi ambapo wamecheza michezo kama 18 hivi, Arsenal imepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Aston Villa na kutoka suluhu mchezo mmoja, kwa hiyo wamedrop pointi 5 tu. Maana yake ni kwamba katika kipindi hicho Arsenal imepata pointi nyingi kuliko klabu zote 19 zilizobaki. Kwa hiyo hatudhani kwamba tunatakiwa kuihukumu Arsenal kukosa ubingwa kwa sababu tu ya kufungwa mechi ya Aston Villa. Arsenal wamepoteza ubingwa kwenye nusu ya kwanza ya msimu, kwa maana ya kwamba katika kipindi hicho Arsenal imepoteza michezo minne na imetoka suluhu michezo minne. Ni mechi karibu sawa, 20-18, tofauti ni mechi mbili tu. Huko wamepoteza michezo minne na kutoka suluhu michezo minne. Na ukichagua mwezi ambao Arsenal imefanya vibaya, basi ni mwezi wa 12 ambapo ili drop points na mechi katika mechi dhidi ya klabu kama vile West Ham na Fulham, mechi ambazo Arsenal haikutakiwa kupoteza. Kwa hiyo labda tuseme sababu kubwa ya kukosa ubingwa Arsenal ni kuchelewa kuchanganya katika kasi ile inayotakiwa katika suala zima la kugombania ubingwa. Hilo ndilo lililosababisha Arsenal kutopata pointi za kutosha kwenye nusu ya kwanza ya ubingwa, kwani mpaka mwezi wa 12 unamalizika, tukumbuke kwamba Arsenal ilikuwa nafasi ya 4 nyuma ya Liverpool ambayo ndio ilikuwa inaongoza ligi na kufuatiwa na Manchester City pamoja na Aston Villa. Arsenal ilikuwa nafasi ya 4 mwezi wa 12 unamalizika, lakini baada ya hapo iliweza kupata pointi za kutosha na kuweza kuongoza ligi mpaka walipokuja kupoteza mchezo ule na Aston Villa. Kwa hiyo hiyo ndio summary na namna ambavyo Arsenal ilikosa ubingwa kwa kiujumla. Sasa tuangalie, je, inahitaji kumsajili nani na nani klabu ya Arsenal? Katika uchambuzi wetu tutawaacha wachezaji wanne ambao waliondoka kwa mkopo, na sababu ya kuwaacha katika kukichambua kikosi cha Arsenal tunawaacha kwa sababu tunaamini wachezaji hao hawatabaki. Hatuna uhakika kama Marquinhos ambaye alikwenda mkopo klabu ya Ufaransa ya Nantes kama atabakishwa msimu huu au ataondoka, lakini tunaamini Nuno Tavares ambaye alikuwa Nottingham Forest hatabaki Arsenal. Albert Sambi Lokonga ambaye alikuwa mkopo klabu ya Luton Town hatabaki Arsenal, na Tierney ambaye alikuwa Real Sociedad naye tunaamini anaondoka Arsenal. Kwa hiyo katika uchambuzi wa kikosi cha Arsenal wachezaji hao wanne hatutawatia katika mazingatio. Sehemu muhimu kabisa ambayo Arsenal inahitaji kusajili haraka iwezekanavyo si mchezaji wa nafasi yoyote, bali ni kocha Mikel Arteta. Tukumbuke kwamba Arteta mkataba wake unamalizika 2025, na kama tunavyoelewa kwamba Arteta anafanya vizuri sana kwa sasa hivi, na kwa mfano katika orodha ile ambayo imetolewa na ESPN ya makocha 20 bora ulimwenguni, Arteta amewekwa nafasi ya 4.
Na kuna orodha nyingine ilitolewa amewekwa nafasi ya 5 au ya 6 kama hivi. Kwa hiyo ni mmoja kati ya makocha ambao kwa sasa hivi ana thamani kubwa sana. Tunavyofahamu katika Ganaz Media ni kwamba Arsenal tayari imeshaanza mazungumzo ya mkataba mpya na Mikel Arteta, na inaaminika atakuwa atakaposaini mkataba huo mpya atakuwa ni kocha ambaye analipwa kiwango cha juu cha pili katika ligi kuu ya Uingereza baada ya kocha wa Manchester City Josep Guardiola. Kwa hiyo ikiwa Arsenal wataweza kulifanikisha hilo, basi tunaamini klabu itakuwa na stability kubwa sana na kuipa nafasi ya kuweza kufanya vizuri misimu ijayo. Sasa tukiacha swala la manager, tuingie kwenye swala zima la magolkipa. Technically kipa pekee ambaye ni Arsenal sasa ni goalkeeper wa Arsenal kisheria ni Aaron Ramsdale ambaye anataka kuondoka. Kwa hiyo kitaalamu tunaweza kusema kwamba Arsenal haina kipa hata mmoja. Kwa nini? Kwa sababu Arthur Okonkwo ni mmoja kati ya magolikipa wanne wa first team, amekuwa released, ameshaachwa na Arsenal, mkataba wake umemalizika na hakupewa mkataba mpya. Kwa hiyo huyo si goalkeeper wa Arsenal tena. Baada ya Arthur Okonkwo, goalkeeper namba 3 ambaye ni Karl Hein, naye mkataba wake umemalizika, lakini Arsenal tayari iko mazungumzoni na inafanya mazungumzo na Karl Hein. Iwapo atasaini mkataba mpya, basi ndio atakuwa goalkeeper wa kwanza wa Arsenal. Na David Raya ambaye ndio alikuwa chaguo la kwanza katika msimu uliomalizika, David Raya si goalkeeper wa Arsenal sasa hivi kwa sababu mkopo wake umemalizika. Tukumbuke kwamba alikuja Arsenal kwa mkopo akitokea Brentford. Kwa hiyo kipindi cha mkopo kimemalizika rasmi. Dirisha la usajili litakapofunguliwa, David Raya atakuwa si mchezaji wa Arsenal. Lakini katika makubaliano ya mkopo wake kisheria, katika mkataba wake ni kwamba Arsenal wana haki ya kuactivate kumnunua, ambapo Arsenal inaaminika italipa milioni 29 hivi kumsajili goalkeeper huyo. Lakini iwapo Aaron Ramsdale ataondoka kweli, ina maana Arsenal itabakiwa na magolkipa wawili tu, naye ni David Raya kama atasign na Karl Hein kama atasign. Kwa hiyo ni magolkipa wawili tu. Hivyo ni lazima walau itafute goalkeeper watatu. Kwa hiyo hitaji la kwanza katika wachezaji, Arsenal itahitaji goalkeeper ikiwa Aaron Ramsdale ataondoka Arsenal. Sasa tuingie kwenye nafasi za walinzi, tukianza na walinzi wa kati, yani center back. Arsenal ina center back, natural center back ambao ni watatu ambao ni Jakub Kiwior, William Saliba pamoja na Gabriel Magalhaes. Hao ndio center back watatu wa Arsenal. Kikawaida utahitaji kuwa na center back zaidi ya watatu, kiasi wanne au watano hivi, kwani inapotokea majeruhi na mambo kama hayo au mechi nyingi, kuwepo na uwezekano wa kufanya rotation. Kwa hiyo Arsenal ina beki watatu, lakini hatudhani kwamba Arsenal inahitaji kusajili center back. Kwa nini? Kwa sababu kuna wachezaji wengine watatu ambao wana watatu mpaka wanne ambao wana uwezo wa kucheza center back. Wa kwanza ni Benny Blanco, Benny White. Tukumbuke kwamba Ben White ni very versatile player, ni mchezaji mwenye kuweza kucheza nafasi mbalimbali. Alipokuwa Leeds United, tukumbuke Ben White alikuwa ni kiungo mlinzi CDM, Central Defensive Midfielder. Na alipohamia Brighton, Ben White akawa center back, na alipokuja Arsenal alianza kama center back na baadaye kuhamia kuwa right back. Msimu uliopita mzima amecheza nafasi ya right back, lakini ana uwezo wa kucheza center back. Wa pili ni Jurrien Timber ambaye naye alipokuwa Ajax alikuwa ni right back, lakini amewahi kucheza center back akiwa Ajax pia, kwa hiyo ana uwezo wa kucheza center back vile vile. Na Takehiro Tomiyasu ana historia ya kucheza nafasi ya mlinzi wa kati. Kwa hiyo kwa sababu ya versatile players hao watatu ambao wanaweza kucheza nafasi mbalimbali, hatudhani kwamba Arsenal itahitaji kusajili center back. Tuje kwenye beki wa kulia, right back. Tayari kuna Benny Blanco ambaye ndio first choice, amefanya vizuri sana. Nyingi miongoni mwa team of the season zimemweka Ben White kama ndio beki wa kulia. Kwa mfano ile team of the season ya Alan Shearer, team ya of the season ya Jamie Carragher ya Monday Night Football pamoja na Gary Neville ya Monday Night Football, wote wamemweka Benny Blanco kama right back. Kwa hiyo kuna right back mahiri sana, lakini vile vile Takehiro Tomiyasu anaweza kucheza right back pamoja na Jurrien Timber anacheza nafasi hiyo. Kwa hiyo kuna nafasi wachezaji watatu ambao wana uwezo wa kucheza upande huo. Hivyo basi hatudhani kwamba Arsenal inahitaji kusajili right back. Tukiingia kwenye upande wa left back, choice ya kwanza kabisa ni mchezaji anayepiga miguu miwili, Jurrien Timber. Wa pili ni Zinchenko, pia anacheza left back, lakini Jakub Kiwior ndio aliocheza mechi nyingi nadhani kuliko wachezaji wote kwenye nafasi hiyo kwenye msimu uliomalizika. Kwa hiyo Tomiyasu, Jakub Kiwior, Zinchenko wachezaji watatu na Jurrien Timber wanne, wote wana uwezo wa kucheza mchezo nafasi ya beki wa kushoto. Hivyo basi Arsenal haitahitaji kusajili beki wa kushoto, kuna wachezaji wa kutosha kabisa, ukizingatia kuna wengine wawili ambao wanatarajia kuondoka. Tierney naye hucheza beki wa kushoto pamoja na Nuno Tavares naye ni beki wa kushoto. Kwa hiyo nafasi hii ina wachezaji wengi zaidi. Arsenal inahitaji kuuza kuliko kununua. Mpaka hapa tumefika mwisho. Kwa hiyo tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo, kwani tunaweka vionjo mbalimbali. Kwa hiyo pia tufuatilie kwenye social media, hasa hasa Instagram na Twitter au X. Naitwa Mani Mohamed, tukutane tena siku nyingine.